Mpendwa mtazamaji, hii leo katika Sema Nami mgeni wetu ni Dennis Mutuma Mutua, anajulikana kwa jina la usanii kama Dofan, na yeye ni msanii wa utanzu wa ushairi. Hebu shughuli hii ya kutunga mashairi na kukariri mbele ya umati mkubwa wa watu umeanza lini?
Kwa Meru Technical Training Institute, huko ndo nilisomea. Sana sana nilikuwa na rap hiyo hiyo.
Kurap hiyo hiyo ndo kufanya nini?
Nilikuwa nafanya na rap na beat. So nikakuwa naenda na perform nikiongea. Watu wakaniambia, "Ah, unafanya spoken word." Nikasema, "Oh, hivyo ndio inaitwa." So nikaenda nikatafuta kwa internet spoken word ni nini, nikaona videos. Kutoka hapo sasa nikaanza kusoma mashairi sana sana, alafu naangalia videos,
Na ukaanza kuigiza.
nikaanza kuigiza.
Na ndio sasa ukapata hili jina la Dofan.
Dofan, kupata hili jina nilijipatia tu mimi mwenyewe nikiwa sikupewa, nimejipa mwenyewe.
Ah, hukupewa, umejipa mwenyewe.
Maana ni mimi nilipoteza wazazi wangu mapema maishani. Nishapoa. Sasa ilifika mahali nikiwa shule ya upili, kidato cha kwanza na cha pili, nikakuwa na shida sana. Nikaanza kujua mambo kuhusu maisha yangu yenye sikuwa najua kitambo. Nikakuwa tu sijali, nafanya tu mambo juu nimekasirika, nimekasirikia kila mtu, nimejikasirikia mimi mwenyewe hata sijui. So hiyo ikapeleka mpaka nikiwa kidato cha tatu nikafukuzwa shule. Ikabidi nifanye clearance nitafute shule nyingine. Nilienda hiyo shule yenye nilienda ilikuwa nikapata vijana wengine kama mimi wanaimba huko. Sasa ikani challenge, nikaamua hata mimi sasa. Kabla ya hiyo nilikuwa nasema tu, ningependa kuwa mwanamuziki ama kitu kaa hiyo.
Aha, ni mambo gani haya kuhusu maisha yako uliyogundua yakakukasirisha?
Niliishi na mamangu mpaka nikiwa miaka kaa 5 hivi, alafu akanipatia na upande wa babangu. Hawakuwa pamoja. Babangu hakuwa ametulia, alikuwa kijana barobaro tu, ako shughuli zake. Alikuwa analewa sana. Sasa nikachukuliwa na babu na nyanyangu, wakajaribu kunitenga sana na hiyo upande wa mamangu. So tukakuwa tunapata na mamangu kidogo kidogo, mwisho ikakuwa hatupatani tena. Mwisho nikasikia aliaga. Kuna watu walikuwa wanajengea babu yangu nyumbani, alafu sasa hawakuwa wanajua mimi, wakaanza kuongea kuhusu mamangu. Hawakuwa wanajua kuna uhusiano wote na hii familia na yeye. Wakasema, wakasema, wakasema. Mimi niko hapo tu nasikiza. Hawajui kuna. So hizo ikakuwa ni mambo zinanisumbua sana kwa akili. Nikaanza kujua mambo mingi.
Sasa katika yale mashairi unayotunga, unaelezea hali ya maisha yako tu ama ni mada zipi ambazo zinaibuka ibuka?
Naongelea mambo kadha wa kadha yenye yanaendelea kwa nchi, kwa maisha. Napenda sana kupatiana hadithi ikiwa kama hadithi. Juu nikipatiana ikiwa hadithi, nataka mtu atembee nami. Kaa ni dakika 3, dakika 4, nikikukariria hilo shairi, nataka utembee nami kwa hizo dakika 4.
Unataka nijifunze kitu?
Nataka ujifunze kitu.
Unaweza kutuonyesha kidogo?
Naweza onyesha. Suppose ningezaliwa bubu. Suppose ningekuwa mgonjwa hospitali nimelazwa bila nguvu. Suppose mother akiwa mzito angeamua ball kwake ni mzigo. Suppose kwa hizo millions kungekuwa na sperm nyingine moja yenye ilikuwa fast na strong kuniliko. Suppose nani angekuwa na kushow hii? Nani angekuwa Dofan na rock mafans kwa show hii? Nani?
Kutoka katikati ya jiji la Nairobi, katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora.